Na ripoti kutokea Dodoma na ripoti kuhusiana na masuala ya urembo, na hapa tuko na Miss Tourism namba 4 Afrika kwa mwaka 2022. Wakati huo Miss Tourism namba 1 kwa mwaka huu alitokea nchini Kenya. Na ishu kubwa ambayo tunazungumza naye ni kuhusiana na safari ambayo alikuwa nayo wakati wa kuelekea katika Miss Tourism mwaka 2022, vikwazo, mafanikio mpaka kushika nafasi ya 4. Ameamua kurudi nyumbani na kufanya kitu ambacho kitafanya nafasi yake ile ionekane kwa vitendo. Anategemea kuwa na onyesho la Tanzanite Fashion Week ambalo litaendana na masuala ya mavazi pamoja na maonesho ya madini. Wizara tatu zitahusika, lakini yeye amefunguka zaidi kuhusiana na tukio hilo ambalo litafanyika kwa mwezi wa 5.
Ni Miss Tourism Africa, mshindi wa 4 wa Miss Tourism Africa mwaka 2022. Lakini pia nilibahatika kuwa mshindi wa Miss Planet International kwenye kipengele cha Miss Natural Beauty, ambayo yalikuwa ni mashindano ya dunia yaliyofanyika Cambodia.
Ambayo iko wapi?
Nilitoka Tanzania peke yangu na ilikuwa ni mimi kwa sababu nilikuwa chini ya agency ya Miss Tourism Tanzania. Japokuwa changamoto zilikuwa nyingi, lakini kwa kuwa nilikuwa nahitaji kufika sehemu fulani, ilibidi nijigharamie ili niweze kufika ninapopataka.
Okay. Uli apply mtandaoni au ni kupitia mashindano ambayo yanafanyika nchini?
Nilianza kwa kuapply Miss Tourism Tanzania, lakini baadaye katika harakati za kuendelea na process ya Miss Tourism Tanzania, ilivyopatikana fursa, nikaamua pia kuapply kujaribu bahati yangu. Lakini nikamshukuru Mungu nikawa nimepata nafasi hiyo.
Kwanza hongera. Mashindano hayo yalikupa manufaa gani?
Kwa mashindano ya Miss Tourism Africa, mashindano yalikuwa ni magumu sana, lakini pia yalikuwa yana changamoto nyingi kwa sababu nilikutana na mabinti wa Kiafrika wengi ambao wanajielewa, wako vizuri pia kiuchumi na wameendelea pia. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia kuwa mshindi wa 4 kati ya mabinti wote waliokuwepo, japokuwa mshindi wa kwanza alitoka Kenya, lakini mshindi yule alikuwa ni anastahili kwa sababu kichwani alikuwa yuko vizuri na kila sehemu alikuwa kwa kweli alikuwa anastahili.
Wewe vigezo uko navyo, kwa nini unasema kichwani alikuwa vizuri?
Vigezo nilikuwa navyo, lakini katika maisha kuna muda inabidi ufikie hatua uone kwamba ninaweza sehemu fulani, lakini fulani ni bora kuliko mimi. Kwa sababu unapopenda maendeleo ya mwenzako ndio na wewe utakavyo kufanikiwa zaidi.
Okay. Okay. Kwenye historia ya Tanzania huku umewahi kufahamu au kujua wewe ni mtu wangapi kushika nafasi hiyo kwa Afrika?
Kwa Miss Tourism Tanzania, kwenye history ya Tanzania, I think mimi ni wa kwanza. Kwa sababu japokuwa kwa huko nyuma iliwahi kutokea alipatikana Miss Tourism World Africa, lakini ilikuwa ni zamani sana. Tanzania alipata bahati ya kuandaa matamasha au shindano la Miss Tourism World Tanzania na alifanikiwa kumfikisha Miss Tourism Tanzania kuwa Miss Tourism Africa. Hilo ndilo ninalolijua, lakini pia kulikuwa kuna washindi wengine kwa kipindi hicho, ni zamani kidogo, ambao walikuwa wanashika nafasi hizo, na kutokana na changamoto nyingi hapo zilizotokea, Miss Tourism ikawa imepotea mpaka mwaka
22.
2020 na kuanzia mwaka 2022 nilikuwa ninaisikia. Kwa hiyo mwaka 2022 mimi ndo niliona sasa ni wakati wangu sahihi wa kujaribu.
Wakati una apply Miss Tourism Africa, unaweza ukatuambia ilikuwaje?
Wakati na apply Miss Tourism Africa, changamoto zilikuwa nyingi sana. Kwa sababu kwanza nilikuwa sijui nitasafirije, sijui nitaenda na nini. Nilijaribu kuomba udhamini, lakini nakumbuka kwa kipindi hicho director wangu alikuwa ananiambia udhamini ni mgumu, hatuwezi kupata, tangia Miss Tourism tumeacha kufanya, sasa hivi ndo tumerudi, tunakuwa tunasuasua sana kwenye udhamini. Kwa hiyo changamoto kubwa ya kwanza ilikuwa ni kwenye maandalizi. Nakumbuka ilifika Leo kesho ndio safari, nilikuwa sijamaliza asilimia kubwa sana ya maandalizi. Lakini nikashukuru Mungu, Mungu alinyoosha mkono wake na kwa muda mfupi niliweza kukamilisha maandalizi yote.
Unaweza ukatuambia pia moja ya kitu ambacho kilikuwa ni kikwazo kwako ilikuwa ni nini?
Moja ya kikwazo kwangu ilikuwa ni udhamini na watu kusupport, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto na dhamira tofauti tofauti kwamba kiongozi wangu yule wa Miss Tourism alikuwa kuna vitu vibaya vibaya ambavyo anavifanya, ndio maana anakosa wadhamini. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi na changamoto zilikuwa nyingi, lakini nikajichukulia kwamba mimi ni mimi, ninahitaji kitu fulani, nahitaji kufika sehemu fulani, nitapambana mimi mwenyewe kwa jitihada zangu ili niweze kufika mahali ninapopataka.
Baada ya mashindano hayo, unatumiaje ushindi wako wa nafasi ya 4 kwenye Miss Tourism Africa?
Ninautumia ushindi wangu kwa kutangaza madini. Kwanza kabisa, mimi ni mwanaharakati wa kupromote madini yetu ya Tanzania, hasa hasa utalii wa madini. Kwamba mwaka 2024 ni wakati wangu mimi kuifanya dunia ione umuhimu wa kutangaza utalii wa madini yetu, hasa hasa madini yetu ya Tanzania.
Okay. Sawa. Na kwa sasa unafanya nini?
Kwa sasa ninaandaa tamasha la Tanzanite Fashion Week ambalo litaidhinishwa tarehe 4 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Mabeo Complex. Ni tamasha kubwa na la kitaifa kwani linaenda kuunga juhudi na jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika jitihada zake kubwa za kupromote utalii wa madini ndani ya nchi.
Okay. Na shule uliquit au ilikuwaje?
Shule ninaendelea, ninasoma chuo kikuu cha Dodoma, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 kwa college ya Fine Art and Media Studies, lakini pia ninachukua Bachelor of Fine Arts and Designing. Kwa hiyo hiki ni moja kati ya kozi ambazo ninasoma darasani. Lakini pia tunapokuwa mwaka wa 3 semester ya pili huwa kuna project ambayo tunaandaa inaitwa kwenye somo la marketing. Kwa hiyo pia hili ni tamasha langu litakuwa ni moja kati ya mtihani wangu wa mwisho wa kumaliza chuo.
Okay. Umeshirikisha taasisi zipi kwenye maandalizi haya na pengine nguvu iliyoko nyuma yako ni watu gani?
Kwenye maandalizi haya nimeshirikisha taasisi za serikali kwanza, kwa sababu naunga mkono juhudi zao, kuanzia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia Wizara ya Maliasili na Utalii na Wizara ya Sanaa. Hizi zote nimeelekeza kwamba kwa nini nisitumie jiwe moja kuua ndege watatu? Kwa sababu hapo ninatumia sanaa kupeleka ujumbe kwenye jamii unaohusu madini, na madini yapo katika Wizara ya Utalii, lakini pia yapo katika Wizara ya Madini vile vile. Kwani lengo langu ni kuielimisha jamii na kufikisha elimu ya utalii wa madini katika jamii. Kwa hiyo ninaamini Watanzania wengi wataenda kuona jinsi utajiri wetu wa madini unavyoweza kutunufaisha katika kazi mbalimbali na maisha yetu sisi wenyewe binafsi, licha ya kunufaisha serikali peke yake. Lakini pia ninatarajia kuwa na muendelezo wa tamasha hili kila mwaka, na sitokuwa nimebezi tu katika tamasha hili, lakini nitakuwa na personal development mbalimbali za kimaendeleo ya kijamii kupitia sanaa yangu mimi mwenyewe.